Story na kijana anaitwa Uncle B ambaye huyu dogo ana miaka 28 lakini ana watoto 30 na anamiliki wanawake 10. You understand?
Kabisa.
Na nichaliwa hapa hapa Bongo. So leo tunataka tujue vizuri miaka 28, watoto 30, imekuwaje kuwaje, wanawake 10 wanajuana au kuna nini ambacho kimekuwa kinaendelea? So tuko naye kwenye line time kama hii hapa. So labda kwa Mtanzania ambaye anakusikiliza, sema nao, jitambulishe, wewe ni nani?
Kwa majina ambayo nimepewa na wazazi wangu naitwa Bakari, lakini kwa majina ambayo anafahamika natumia kama Uncle B. Mimi ni kijana wa mwenye umri wa miaka 28 ambaye nimepata baraka kubwa ya kumiliki watoto 30 kati ya wanawake 10.
Watu wengi sana wanajiuliza maswali, una miaka 28, una watoto 30, mtoto wa kwanza umempata ukiwa na umri gani? Maswali ni mengi sana ambayo Watanzania wangetamani labda kusikia majibu.
Na mimi nilianza mchakato ni zangu shule kitambo sana. Nilikuwa mdogo, nilikuwa niko shule almost kama miaka 18, 19 hivi. Umeelewa sijui? Nilikuwa niko zangu shule huko, sawa. Kwa hiyo baada ya hapo Mwenyezi Mungu akanibariki. Unajua mimi nilikuwa na baraka, nikikutana tu na mtoto wa kike lolote linatokea. Lakini pia ni mtu fulani ambaye nimekuwa na baraka sana ya watoto mapacha. Kwa nimekuwa na wanawake 10, wanawake 4 niko wanatokea Kigoma, wanawake 6 Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, Mwenyezi Mungu abariki sana hivyo ndugu yangu.
Hivi inawezekanaje ama umewezaje na watoto umewapishanisha umri gani mzee wangu?
Kwa mfano mtoto wangu wa kwanza ana umri wa miaka 8, mtoto wangu wa pili miaka 5. Sasa wale ni watoto sasa, ni mapacha watatu. Anayefuata na miaka 3 ni mapacha pia. Unaelewa sijui? Wanaofuata na zile na miezi miezi, sawa? Unaelewa vizuri. So wa kwanza na miaka 8, wa pili wana miaka 5 ni mapacha watatu, wanaofuata ni mapacha wana miaka 3. So wanaofuata wanakuwa wanazidiana zidiana miezi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo watoto baadhi wako Kigoma, watoto baadhi wako Dar es Salaam. Yani wanawake zangu wanne wako Kigoma, wanawake zangu 6 wako Dar es Salaam. Na tunaishi nao vizuri na nahakikisha kila kitu kinakwenda fresh.
Na hawa kina mama sasa, wanawake 10 ambao wamekupatia watoto 30, wanafahamiana au ume keep private?
Mama zao baadhi wanafahamiana. Kwa mfano kama hao wa Kigoma wanafahamiana, hawa Dar es Salaam wanafahamiana pia. Lakini wale wa Kigoma wanafahamiana kwa sababu baadhi ya watoto wako kwa bibi zao. Yaani wako kwa bibi, yani kwa mama yangu mimi. Kwa wale wa Kigoma wanafahamiana, hawa Dar es Salaam wao wanafahamiana. So wale wa Kigoma na wa Dar es Salaam hawajafahamiana, lakini niko na mchakato wa kuhakikisha wote kwa pamoja wanafahamiana. So I think mwezi wa 12 na ratiba ya kushuka Kigoma kuwakutanisha wote kwa pamoja.
Mimi na swali hapa lingine kwamba hao baby mama wako wote mpaka umewaweka kadhaa, yani ilikuwaje mpaka ukawa unazana huyu kazana huyu? Lakini pia swali lingine, je, una mpango wa kuishia hapo au unataka kuendeleza tena uzao, yani uendelee kuwa na watoto wengine?
Hapo itabidi atujibu baada ya muda. Kuna swali nilikuwa nataka kuuliza.
Hapa nilikuwa nataka nimuulize kwamba kati yao 10 wote hao ni wangapi ambao wanaishi nao nyumbani kwake Dar es Salaam?
Mmoja, yani mmoja ndo naishi naye ndugu yangu. Yaani katika hao wanawake 10 mmoja ndo naishi naye. Na katika huyo mmoja tumebahatika kupata watoto watatu. So naishi naye yeye. Sasa wengine tumekutana tu, tumepata watoto na hatuishi pamoja kabisa.
Hivi hao mapacha umesema wako wangapi? Alafu mapacha wenyewe wanakuwa wanatofautiana umri kwa miaka mingapi mingapi?
Wapo mapacha kama mara tatu waliobaki wanapishana miezi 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 miezi. Yaani kwa hivi huyu ana ujauzito, yule ana process ya kuzaa, yule amezaa, huyu ana kesho kutwa anazaa. Kwa hiyo wanakuwa wanapishana pishana, umenielewa sijui. Lakini pia sisi kikwetu kwetu tumekuwa na baraka za watoto. Kwa mfano anko wangu mimi ana watoto wengi sana. Babu yangu mimi amefariki akiwa na watoto zaidi ya 60. Amebariki akiwa na watoto zaidi ya 60. So kwetu sisi watoto ni baraka. Ndio maana mimi nimekuwa na watoto 30, umenielewa vizuri, na bado mchakato unaendelea kwa sababu hii ni baraka. Na naamini mimi nataka kuwa mfano wa kuigwa kwa Watanzania kwamba vijana ambao wanaokataa watoto mimi ndo nawapiga vita.
Okay.
Kwa mfano mimi na watoto 30, kijana na mtoto mmoja namkataje? Kwa mimi napiga vita sana kwa vijana ambao wanakataa watoto. Yaani hii issue nataka iende Tanzania nzima, umeona bwana, kuhakikisha kwamba vijana wanadili na watoto, wasikatae watoto.
Oh yeah, nimekubali sana. Na mzee wetu, yani baba yako mzazi, alikuwa na wanawake wangapi? Lakini pia kwenye familia mmebahatika kuwa watoto wangapi mzee wangu?
Kwa mimi baba yangu amekuwa na wanawake kama watatu na tuko wengi, lakini kwa upande wa mama yangu alizaa watoto 6, tumebaki wawili tu. Kwa niko mimi na dada yangu tu kwa upande wa mama yangu. Kwa upande wa baba tume na watoto wengi sana.
Okay.
Umeelewa? Tuko wengi, yani tuko wengi. Baba yangu ana watoto wengi, anaweza kufika hata 40.
Kwenye maisha ya kawaida kuwa na wanawake 10 kudeti nao sio jambo la kikawaida sana na sio jambo ambalo tunakusifia, but wanawake 10 ambao unadeti nao unajikinga vipi wewe kutopata maambukizi labda ya magonjwa mbalimbali, kwa sababu tunajua kwamba kuna maradhi pia ambayo yanatokea. So wewe unajikinga vipi?
Mimi kitu cha kwanza kabisa mzee wangu, lazima nikikutana na mwanamke, tujakutana na mwanamke lazima tupime. Lazima nizingatie kwenye kupima. Hicho ni cha kwanza. Alafu kingine, mimi siokoti tu mtu from nowhere. Yaani mimi huwa naangalia, yani kuna jicho langu la tatu huwa naliangalia. Kwa hiyo namchukua mwanamke, tunapima, tunahakikisha kwamba tuko salama, tunaishi katika misingi ambayo ni mizuri, unaelewa vizuri. So kama mimi nakutana tu na mwanamke sehemu fulani basi ndo hapo, no. So tutapima, tutazingatia afya. So ndio kitu ambacho mimi nazingatia sana. Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, na kiukweli niseme tu kupitia media hii ambayo tunafanya interview, nadhani inaenda mbali, nadhani watu wengi wanasikiliza. So mimi niwaombe tu Watanzania wengi ambao wanamiliki vijana wenye watoto, kwa kweli sasa hivi kumekuwa kuna changamoto ya kuhisi watu wanapigwa. Yaani kijana yeye anaamini anapigwa muda wote, yani hata kama akipigwa simu na mdada, mtoto anaumwa anajua anapigwa. Hata kama akiambiwa siku hizi zimeisha anajua anapigwa. Kwa hiyo hii ni changamoto. Mimi mwanangu alikuwa anatumia message mtoto anaumwa, yeye anajua anapigwa. Yule mtoto mwisho wa siku mwanamke akampeleka Amana hospitali, mtoto akafariki. Anatumia message mtoto anaumwa, jamaa, nyie mnanipiga. Baadaye akatumia message mtoto amefariki. Kwa hiyo mimi binafsi nikasimama na watoto wangu, na uzuri bado watoto wangu wengi na mimi wanawake ni wazaa nimewawezesha. Kuna ambao nimewapa cherehani, ambao nimewafungulia genge, ambao nimewapa vitu tofauti tofauti ili kunirahisishia, na vijana wengi wanifuate kwamba umezaa na mwanamke, jaribu kumfungulia kitu ambacho kitakurahisishia wewe, sio mpaka uombe Pampers. Kwa mimi ni hayo ndugu yangu. Yani kwamba mwanamke ukimfungulia cherehani au ukimfungulia hata genge, hawezi kukuomba baadhi ya vitu, yani hawezi kukupigia simu ya Pampers, hawezi kukupigia simu ya Panado, mnakutana kuna zile issue kubwa.
Da.
Mimi hayo babangu.
Sawa, lakini mimi bado na swali langu nitarudi pale kwamba una mpango bado wa kuongeza watoto wengine, inawezekana pia na wanawake, mpango huo upo?
Mzee wangu, yani mimi ninataka nipate nyao za babu yangu, yani nataka nipige hata mia. Kwa hiyo niko na huo mchakato kabisa. Kwa hiyo hata juzi juzi namwangalia mama mtu, yani kama simuelewi elewi, yani kuanzia juzi naona kama simuelewi, mate yamekuwa ni mengi, udongo anakula kula udongo. Kwa hiyo sasa sijui kuna nini kinataka kutokea. Kwa hiyo mimi sielewi. Kwa hiyo chochote kitakachotokea fresh. Kwa hiyo mimi bado nataka kuendelea kuwa na watoto na nitakuwa na watoto na ninahitaji kuwa na watoto.
Bana, asante sana mwanangu kwa kushare na sisi, na tunakubariki kabisa cheo cha kwamba wakati ambapo wenzako wanamiliki viwanda vya kufyatua bidhaa mbalimbali, wewe una kiwanda cha watoto mzee wangu. Asante sana kwa kushare na sisi.
Bana, mimi nashukuru na nadhani tukutane tu, mtu yote ambaye anataka kunipata aende pale IG natumia Uncle B au aandike tu pale Toto la Nabii.
Toto la Nabii kwenye Mega Active, mshikaji ameshare na sisi.